Wacha kutusomea na kutuambia kila siku kwa magazeti na nini, oh, hii haijafanyika. Wengi wao sisi tunajua njama yenu. Many of these critics ni mashabiki wa ule mkabila mkuu ambaye tuliua. Kitu inawauma ni kwa sababu tulisema ukabila Kenya hii hatuwezi kukubali. Ndio maana rais akasema lazima tuanzishe serikali ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, inajulikana kama broad based. Kwa hivyo wewe Gachagua, mimi nakuona kila siku, najua huyu mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni kuiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta, saa ile alikuwa kwa serikali, hadi siku hizi ametengeneza gang yake. Kazi yake ni kwenda kwa mazishi ama kanisa na hakuna kitu ingine, hata hasemi pole. Akifika tu kazi ni kuweka fitina na uongo juu ya rais. Wewe tulikuonea mbali, you don't even qualify to be a village elder, forget about being a deputy president. Hiyo mambo ya kusomea somea rais ni kama ni rika yako, hiyo upuzi wewe acha bana. Rais is not your age mate. Eh? The president did you a favor, elevated you amongst many colleagues who are competent, who are qualified, and they could equally have served as deputy president. You are just granted an opportunity. You squandered the chance by pursuing interests that were contrary to the vision of UDA and Kenya Kwanza. And that is why we kicked you out. Kwa hivyo wewe kaa nyumbani na utulie bana, wacha kutuzungusha na fitina. Mimi naona siku hizi ati kazi yake amekusanya gang ya watu wengine wa kabila washenzi hapo, kazi yao ni kwenda kwa kila kanisa na kumtusi rais. Hiyo ujinga yenu mtawacha bana. Na unajua nchi hii ni vile tu ile kitu inaitwa NCIC ile ya kuangalia. Mnakumbuka wale wenye tulikuwa tukisema hatupangwingi, wanasema tumeharibu nchi, walienda wapi hiyo watu? Siku hizi mtu anazungumza anatusiana. Jana nimeona kanisa